Wewe ni kama hiyo kuma yako ijaitoa mtoto, kwa sababu hakuna venye the chairperson of UDA, wewe na ni mama, wewe unajiita ati wewe unatetea haki za watoto, utafund watu tukuja tupige Ol Kalou. Shame on you. Jinga type. Asante sana, naitwa Kinyongo Misheke. Mimi ndiye kijana mwenye nilikojolea kofia ya UDA. Na nikaambia watu lazima tuwakojolee tarehe 16 na tulifanya hivyo. So after that nilikuwa nalala hoteli moja pale Ol Kalou. In the meantime nitaitaja jina kwa sababu nina nikaomba footage ya CCTV wamekataa kunipea. After that nilitumiwa hooded goons ambao walikuwa wanajiita askari, walikuwa na mabunduki. Wakanitoa nguo, wakanipiga picha, wakaniacha tu na viatu na socks. Nilirudi hivyo uchi katika hiyo hoteli nililala. After kwenda hapo kwa hiyo hoteli nikaomba the footage ya CCTV. Hao watu hawakunipea footage hadi sasa wamekatalia. In the meantime nitakuja kwa hii media na nitatangaza hiyo hoteli ni gani, kwa sababu nimempea ultimatum ya 24 hours. Kama mtu ananipea footage nitakuja nitaambia watu hapa na nitawaambia wa resist hiyo hoteli. Mimi leo wacha nikuwe devil's advocate. Lazima nitetee Dennis Itumbi sana, kwa sababu niona uta concede defeat. Wewe hukututumia goons, lakini tunajua mwenye alikuwa analipa goons au goons walitoka wapi na goons ni akina nani. The personal assistant wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro anaitwa Charles Karondo CK, ambaye anagombania kiti ya Kiharu constituency na chama ya UDA. Wewe ndio ulikuwa unalipa goons, na hata jana wakati huu mwenda wazimu alikuwa anaenda kupiga kura, anaitwa Moshina, ulikuwa nyuma yake. Wacha kutumia goons. Na mimi najua ama nyinyi watu wa serikali mmeamini. Na kwanza niambie Profesa Kithure Kindiki, ama nikuambie wewe ulituambia lazima utambishana Mheshimiwa Rigathi Gachagua pale Ol Kalou, lakini jana tulikunyorosha na hiyo, enda uambie hata bosi wako 2027 tutamchora the same. Ya mwisho mimi nataka kushukuru viongozi kadhaa na OCS wa Ol Kalou police station. OCS alikuwa side yetu. In as much as alikuwa mkare, ni kuonyesha ama alituonyesha yeye amechoka na serikali ya William Samoei Ruto. The OCS tunakushukuru sana. Wa pili ni mheshimiwa wa Gilgil constituency anaitwa Martha Wangari. Martha Wangari ulitusaidia, ulitupea chakula hata kama uko UDA wewe unakubali pia ni one term. Pia nitaambia wao mama, hawa mama wanne ama watano. Wa kwanza wewe ni kama hujaizaa. Wewe ni one term na uende mahali umeolewa huko Busia.